Mfumo wa kiuchumi wa Pi. Pi inalenga kufikia uwiano kati ya kuunda hali ya upungufu wa sarafu yake, huku ikihakikisha kuwa sarafu nyingi haziishii mikononi mwa watu wachache. Lengo ni kuhakikisha watumiaji wanapata fursa ya kuchimba Pi zaidi wanapotoa mchango wao kwenye mtandao. Mfumo wa kiuchumi wa Pi unalenga kuwa wa kisasa vya kutosha kufikia na kusawazisha malengo haya, lakini pia uwe rahisi vya kutosha ili watu wengi waweze kuelewa na kuutumia. Mahitaji ya muundo wa mfumo wa kiuchumi wa Pi. Kujenga muundo rahisi, kueleweka na wa uwazi. Usambazaji wa haki, kutoa fursa kwa idadi kubwa ya watu duniani kupata Pi. Upungufu, kuunda hali ya upungufu ili kuhakikisha bei ya Pi inadumu kwa muda mrefu. Uchimbaji unaotegemea ustahiki, kutoa zawadi kwa wachangiaji wanaosaidia kujenga na kudumisha mtandao. Hii inamaanisha kuwa mfumo wa kiuchumi wa Pi unajenga usawa na kuhamasisha ushiriki wa watu wengi, huku pia ukiunda mazingira ya bei ya kudumu kwa muda mrefu. Ugavi wa tokeni ya Pi, ugavi wa uchimbaji kulingana na kiasi maalum cha Pi kilichotengwa kwa kila mtu. Tofauti na Bitcoin ambayo imeweka jumla ya idadi maalum ya sarafu, yani fixed supply, kwa matumizi ya watu wote duniani, Pi Network inaweka idadi maalum ya Pi kwa kila mtu mmoja mmoja anayejiunga na mtandao huo hadi kufikia washiriki milioni 100 wa kwanza. Hii ina maana kwamba kwa kila mtu anayesajiliwa katika mtandao wa Pi, kiasi maalum cha Pi kinachotolewa awali, yani pre-minted. Kiasi hiki kitatolewa polepole kwa kipindi chote cha maisha ya mshiriki huyo kulingana na kiwango chake cha ushiriki na mchango wake katika kuimarisha usalama wa mtandao. Ugavi huu unafuata mchakato wa kupungua kwa kasi, yani exponentially decreasing function, sawa na ule wa Bitcoin, ambapo kiwango cha Pi kinachotolewa kinapungua kwa muda kadiri mshiriki anavyoendelea kushiriki na kutoa mchango katika mtandao. Kwa ufupi, Pi Network inatoa Pi kwa kila mshiriki kwa msingi wa shughuli na ushiriki wao, ikilinganishwa na Bitcoin ambayo ina kiasi maalum cha sarafu kilichotolewa kwa dunia nzima. Ugavi wa bonus ya washiriki kutokana na kiasi fulani cha bonus kwa kila mmoja na kugawanyiwa kati ya mtu aliyeshirikisha member na aliyeshirikishwa. Ili sarafu kama Pi iwe na thamani, ni lazima isambazwe kwa watu wengi. Ili kufanikisha hili, mfumo wa Pi Network hutengeneza kiasi maalum cha sarafu ya Pi ambacho hutumika kama bonus kwa aliyemshirikisha mtu kujiunga na aliyeshirikishwa kujiunga, au kwa maneno mengine, mzazi na mtoto. Bonus hii imegawanywa sawa na inaweza kuchimbwa na wote wawili kwa kipindi chote cha maisha yao, wakati wote wawili wanaposhiriki kikamilifu katika uchimbaji. Lengo la kugawanya bonasi hii ni kuhakikisha kwamba wote wawili, mwalika na mwalikwa, wanapata faida bila kuruhusu mfumo wa unyonyaji, ambapo aliyeshirikisha mtu kujiunga anaweza kutumia nafasi hiyo kuwadhulumu walioshirikishwa. Bonus hii ya washiriki ni motisha inayotolewa na mtandao mzima ili kuwahamasisha wanachama zaidi kujiunga na kushiriki kikamilifu katika usalama wa mtandao wa Pi. Ugavi wa zawadi za watengenezaji wa programu. Pi ya ziada imeundwa ili kusaidia maendeleo endelevu. Pi itatumia tuzo ya maendeleo, yani developer reward, kuendeleza maendeleo yake kwa kuongeza kiasi cha Pi kilichotengenezwa pamoja na kila Pi coin inayopatikana kupitia uchimbaji na washiriki. Badala ya kuweka kiasi fulani cha sarafu mara moja, kama ilivyo kwa kawaida katika itifaki za sarafu nyingine, Pi inatengeneza tuzo hii kwa hatua kadri mtandao unavyokuwa. Hii ina maana kwamba tuzo ya maendeleo endelevu inatolewa hatua kwa hatua ili kuhakikisha kwamba maslahi ya wale wanaochangia maendeleo ya Pi yanalingana na afya ya jumla ya mtandao. Pi Network inajaribu kuepuka mgawanyo mkubwa wa utajiri, lakini pia inalenga kuwazawadia wanachama wa awali kwa mchango wao kwa kuwapa mgao mkubwa zaidi wa Pi. Wanachama wa awali wanapata zawadi kubwa zaidi kutokana na mchango wao kwa sababu katika hatua za mwanzo mtandao kama Pi hauna manufaa makubwa kwa washiriki wake. Kwa mfano, fikiria mtu kuwa na simu ya kwanza kabisa duniani. Ingawa ni ubunifu mkubwa wa kiteknolojia, haitakuwa na matumizi mengi kwani hakuna mtu mwingine wa kuwasiliana naye. Lakini kadri watu wanavyoongezeka na kupata simu, kila mmiliki wa simu anapata manufaa zaidi kutokana na mtandao huo. Ili kuwatia motisha watu wajiunge na mtandao mapema, zawadi za uchimbaji za Pi na zawadi za rufaa hupungua kadri idadi ya watu kwenye mtandao inavyoongezeka. Hii ina maana kwamba kuna kiasi maalum cha Pi kilichotengwa kwa kila nafasi, yani slot, kwenye mtandao wa Pi, na mgao huu unapungua watu wanavyoendelea kujiunga zaidi. Matumizi Kutumia na kutengeneza mapato kwa muda wetu mtandaoni siku hizi, kila mmoja wetu ana rasilimali nyingi ambazo hazijatumika kikamilifu. Tunatumia masaa mengi kwenye simu zetu kila siku. Wakati tunapokuwa kwenye simu zetu, kila tunapotazama, kuposti au kubofya, tunatengeneza faida kubwa kwa makampuni makubwa. Katika Pi tunaamini watu wana haki ya kufaidika na thamani inayotokana na rasilimali zao wenyewe. Ni wazi kwamba tunaweza kufanikisha mambo mengi zaidi tukiwa pamoja kuliko peke yetu. Katika mtandao wa sasa, makampuni makubwa kama Google, Amazon na Facebook yana nguvu kubwa dhidi ya watumiaji wa kawaida, na hivyo basi yanajipatia faida kubwa kutokana na shughuli za watumiaji hawa. Pi inaleta usawa kwa kuwapa wanachama wake uwezo wa kuunganisha rasilimali zao pamoja ili waweze kupata sehemu ya thamani wanayozalisha. Ledger ya Pi na Shared Trust Graph. Kupima uaminifu kwenye mtandao. Moja ya changamoto kubwa kwenye mtandao ni kujua ni nani wa kumwamini. Leo hii tunategemea mifumo ya upimaji wa watoa huduma kama vile Amazon, eBay na Yelp ili kujua ni nani tunaweza kufanya biashara naye. Ingawa sisi wateja tunatoa maoni na tathmini kwa wengine, wapatanishi hawa wa mtandao wanachukua sehemu kubwa ya faida inayopatikana kutokana na kazi yetu. Algorithms ya makubaliano ya Pi inaunda mfumo wa uaminifu wa asili ambao hupima uaminifu kwenye mtandao bila haja ya wapatanishi. Ingawa thamani ya Security Circle, mduara wa usalama wa mtu mmoja, ni mdogo, jumla ya Security Circles zetu zinaunda Trust Graph ya kimataifa inayosaidia watu kuelewa ni nani kwenye mtandao wa Pi anayeaminika. Trust Graph hii ya kimataifa itawezesha miamala kati ya watu ambao vinginevyo wangeweza kutokuwa na uaminifu. Sarafu ya asili ya Pi inawawezesha wale wanaochangia katika usalama wa mtandao kupata sehemu ya faida walioisaidia kuunda. Soko la kubadilishana la Pi, jenga duka lako la kijamii la mtandaoni. Mbali na kuchangia uaminifu na umakini kwenye mtandao wa Pi, tunatarajia kwamba pioneers watakuwa na uwezo wa kutoa ujuzi na huduma zao maalum siku zijazo. Programu ya simu ya Pi itakuwa kama kituo cha mauzo ambapo wanachama wa Pi watakuwa na nafasi ya kuuza bidhaa na huduma zao kupitia duka la mtandaoni kwa wanachama wengine wa mtandao wa Pi. Kwa mfano, mwanachama anaweza kutoa chumba kilichopangwa nyumbani kwake kwa kupangishwa kwa wanachama wengine wa mtandao wa Pi. Zaidi ya mali halisi, wanachama wa mtandao wa Pi pia watakuwa na uwezo wa kutoa ujuzi na huduma kupitia maduka yao ya mtandaoni. Kwa mfano, mwanachama wa mtandao wa Pi anaweza kutoa huduma za programu au muundo kwenye soko la Pi. Kwa muda, thamani ya Pi itakuwa kutokana na ongezeko la aina za bidhaa na huduma zinazopatikana kwenye mtandao. Maduka ya programu za decentralized ya Pi Network, kupunguza vikwazo kwa waumbaji. Sarafu ya pamoja, muundo wa imani na soko la Pi Network vitakuwa msingi wa mfumo mpana wa programu za decentralized. Kwa sasa, mtu yeyote anayetaka kuanzisha programu anahitaji kujenga miundo msingi ya kiufundi na jamii kutoka mwanzo. Maduka ya programu za decentralized ya Pi yatasaidia waendelezaji wa dApp, yani application ndogo ndani ya mfumo wa Pi, kwa kutumia miundo msingi iliyopo ya Pi pamoja na rasilimali za jamii na watumiaji. Wajasiriamali na waendelezaji watakuwa na uwezo wa kupendekeza dApps mpya kwa jamii na kuomba kufikia rasilimali za mtandao wa Pi. Pia, Pi itajenga dApps zake kwa uwezo wa kuingiliana, hivyo dApps zinaweza kutumia data, mali na michakato kutoka kwa dApps nyingine za decentralized.